Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi ametengua uteuzi wa wakurugenzi na baadhi ya viongozi katika serikali yake. Hatua hiyo ameichukua hii leo tarehe 10 Julai mwaka 2021. Katika utenguzi huo, Wizara ya Afya, Ustawi wa Jamii, Wazee, Jinsia na Watoto, aliyetenguliwa ni Dr. Fadhili Mohamed Abdullah, mkurugenzi wa Kinga na Elimu ya Afya. Pamoja naye ni ndugu Ramadhani Hamisi Juma ambaye ni mkurugenzi wa Utumishi na Uendeshaji. Kwenye ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ, Rais Mwinyi amemtengua ndugu Ali Abdallah Saidi Natepe ambaye ni mkurugenzi, alikuwa mkurugenzi wa Baraza la Manispaa Magharibi B. Mwingine ni Makame Mwadini Silima aliyekuwa mkurugenzi wa Baraza la Mji Kaskazini B. Na pamoja na hao pia kuna Muhammad Salumu Muhammad, mkurugenzi wa Baraza la Mji Kati. Mwingine aliyetumbuliwa ni ndugu Kasimu Mtoro Abu ambaye ni mkurugenzi wa Halmashauri ya Kusini Unguja.
Nilipata taarifa ya watu waliofanya tenda wakaleta pampu mbovu, hazikudumu, sehemu nyingi pampu zikaharibika. Ninaambiwa baadhi yao hawako ZAWA tena. Sasa natamka kwamba kokote kule walipo katika serikali, kwanza wasimamishwe kazi. Pili, uchunguzi ufanyike na ikithibitika kuna rushwa washtakiwe. Hivi karibuni nimepata taarifa ya wizi wa mabomba ya karibu shilingi milioni 80. Watu wale walitafutwa na polisi, lakini kesi haijafunguliwa. Ninawataka polisi, mkurugenzi wa mashtaka, jambo hilo lifuatiliwe na watu hawa ikithibitika wana kesi ya kujibu basi wapelekwe mahakamani. Tusipofanya hivi, ndugu zangu, kila siku tutakuwa tunalalamika ukosefu wa maji, kumbe vile kuna watu wanatuhujumu. Natambua kesi hiyo ipo, nataka nisione hatua zinachukuliwa. Eneo la afya nako hali si nzuri, zahanati chache, miundombinu mibovu, maabara hakuna, wafanyakazi wachache, alimradi huduma za afya nazo bado ni duni sana. Hospitali ya wilaya ya Kusini mpaka operation wanafanya, lakini maabara yake haina hata mashine ya kupimia damu. Najiuliza ni kwa nini? Niliwaambia pale yako makampuni yanayotoa mashine bure, alimradi vitendanishi vile ununue kutoka kwao. Pale tuna hospitali ya wilaya. Lakini tatizo hili naweza kusema ni utendaji wa Wizara ya Afya. Siridhiki nao hata kidogo. Wakurugenzi wamekaa ofisini, tenda zenyewe zinachukua muda, watu wanakosa dawa, huduma zinaendelea kuporomoka. Hata hapa Mnazi Mmoja nimeambiwa mkurugenzi wa huduma za hospitali na mkurugenzi wa sera na mipango wanastaafu. Mkurugenzi wa tiba, hapana, mkurugenzi wa kinga na mkurugenzi wa rasilimali watu wao bado wapo. Uamuzi wangu ni kwamba hawa wote wasimamishwe kazi.
Mkurugenzi mkuu nimemchagua hivi karibuni, nitampa muda mfupi kumtazama anavyofanya kazi. Lakini tiba, kinga, rasilimali watu, hao wengine nilishasema wamestaafu, wacha wastaafu, lakini bado ambao bado wako kazini, kwa kweli hawatekelezi wajibu wao. Lazima tuwe tuna mpango maalum wa kupata fedha za ziada katika afya, na fedha zipo kama ambavyo ziko kwenye barabara. Kila lita ya mafuta ina fedha kwa ajili ya kujenga barabara zetu, lakini fedha hizo hazitumiki vizuri. Wizara ya Afya mna vyanzo. Juzi hapa tulikuwa tunapima COVID kwa dola 80. Kile ni chanzo kizuri. Tunaweza kuweka utaratibu wa bima kwa wageni wanaoingia, ni chanzo kizuri, ili tuboreshe vituo vyetu vinavyotoa huduma za afya. Sasa hilo lazima lisimamiwe. Tumezungumza mpango wa bima ya afya. Hao watendaji wenu wamekaa tu siku zote hizo, hakuna kitu. Tuje na watu wapya watakaoweza kututoa hapa.
Na mara baada ya kufanya utenguzi huo, Rais Mwinyi pia alifanya uteuzi mpya ambapo amemteua ndugu Musa Haji Ali kuwa katibu mkuu ofisi ya Rais Ikulu. Bibi Habiba Hassan Omari ameteuliwa kuwa katibu mkuu ofisi ya Rais Kazi, Uchumi na Uwekezaji. Mwingine ni ndugu Isa Mahfudhi Haji aliyeteuliwa kuwa katibu mkuu ofisi ya Rais Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, idara maalum za SMZ. Mwingine aliyepata uteuzi ni Abud Hassan Mwinyi ambaye ameteuliwa kuwa naibu katibu mkuu ofisi ya Rais Fedha na Mipango, anayeshughulikia hasa hasa masuala ya fedha na mipango. Pamoja nao ni ndugu Mikidadi Mbaruku Mzee aliyeteuliwa kuwa naibu katibu mkuu ofisi ya Rais Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na idara maalum za SMZ. Na uteuzi huu unaanza leo tarehe 10 Julai mwaka 2021. Aidha, walioteuliwa wote wanatarajiwa kuapishwa siku ya Jumatatu tarehe 12 Julai mwaka huu wa 2021.